Alafu tumfuate nyumbani kwao. Tumefika nyumbani, nikamwambia familia ile, yule baba ni mzee wake wa kanisa. Nikamwambia hivi, nikamwambia yule mzee kwamba bwana, wewe huyu mtoto wako unataka kumzindulia uganga wiki ijayo, na kuna vitu vyake hapa vya kiganga kwenye hii familia vipo. Akakataa, binti akaanza na kulia, wenyewe wanamtegemea Mungu tu, mimi mtu mbaya na nawaaibisha. Nikamwambia haya, hakuna shida, tutaelewana tu. Nikamwambia aitwe mama yao, mama yake. Mama yake yuko jikoni amechinja kuku, wanajua watumishi wamekuja hapo nyumbani. Kumbe tumekuja kipelelezi zaidi, tunakuja kuangalia tatizo liko wapi. Alipofika yule mama, nikamuuliza swali moja, huwa tunaita 5 million question, 5 dollar, 5 million dollar question. Ni swali moja ambalo lina gharama kubwa. Nikamuuliza hivi, vile vitu vya kiganga ambavyo mume wako amesema vipo kwenye mfuko wa kijani ndani ya kwenye chumba cha huyu binti ambavyo hivyo vitu atazinduliwa uganga wiki ijayo, unavijua? Sasa unaliona hilo swali si lina mtego, ambavyo mume wako amesema. Sasa kama amesema ngoja nivifate sasa. Ghafla vikaja, akavileta vyote, sijui mabangili yale ya kiganga, manini, vitu vya kuvaa shingoni, vitu vingi, mpaka na kamkia kanani ka ng'ombe kausinga. Alipovileta ni mfuko kabisa la kijani. Nikamuuliza mchungaji, wewe si ulikuwa unanikatalia? Akamwangalia yule mchungaji, akamwangalia yule binti akasema, Rehema, tumefunga miaka yote 5, kumbe unazinduliwa uganga. Nikamwambia mchungaji, hawa watu hawajaokoka na hawana mpango wa kuokoka, waachie vitu vyao. Akasema hamna, tunaenda kuyachoma. Akayabeba, wakafika wakayachoma wako na rafiki yangu. Nikamwambia mtakuja kudaiwa. Hamna, wale wameokoka, hiyo familia imeokoka sana. Kwenye swala la wokovu hilo lenyewe siwasingizie. Nikamwambia okay, sawa. Sina kwenye mambo ya uganga mlisema hivi hivi. Kesho yake asubuhi sana binti amekuja kuvidai tena na hasira. Pasta anamwangalia hivi akamwambia, Rehema, kati ya Mungu na shetani unachagua nani? Akasema anachagua shetani. Sasa wakawa mara anawatishia kuwapeleka polisi, ikabidi sasa niende pale nikaingilie ile kesi, maana hawana hata cha kumjibu. Nikamwambia hivi, nenda sehemu yoyote unakokwenda, hatuna store ya kuweka hivyo vitu vya kiganga, vinapofika hapa vinapigwa moto, nenda kashtaki popote. Akaondoka sasa. Baadaye akaanza kunishukuru, alikuwa ameshabanwa rafiki yangu mpaka ameshakamatwa na shafu. Wanadaiwa vitu vya kiganga wavilipe. Kwa kazi ya nabii ni kujua chanzo cha tatizo. Kazi ya kwanza kabla ya kazi zingine, tujue chanzo cha tatizo ni nini.